We, niliwaambia aje? Diana saizi, DIANA Bahati ametoa hiyo video yake na Morgan, ameidrop, ameivuta, ameidelete kutoka YouTube channel yake, ameitoa kwa Facebook, ameitoa kwa Instagram, ameitoa kwa X, ameitoa kwa TikTok. Hakuna mahali utapatana na hiyo video. Diana ameivuta. Wenye mlikuwa mnasema, "Oh, Biggie uko na mdomo, oh, Biggie unasema vitu zenye exist." Niliwaambia aje? Niliwaambia Diana amemade a very big mistake. Hmm? So saa hizi venye tunaongea, Morgan mtoto wa Bahati, nataka usikilize vizuri. Hmm? Nataka usikilize vizuri, twende polepole. My name is Biggie ndani ya BIGY TV, na kama unapenda this type of content, weka maoni yako pale kwa comment section, maana hii kumeumana. Hmm? Niliwaambia DIANA Bahati alifanya makosa sana kuinterview the Morgan, na Morgan akatoa mastatement zote ni kana kwamba yeye ndo alikuwa eyewitness, aliona kila kitu. Kwa sababu gani? Nikawaambia vizuri. Hmm? Kulingana na venye Morgan ameongea. So Morgan kumaanisha anajua ni nani alipiga huyo nani alipiga head teacher, kwa sababu ni yeye amesema mtu aligonga head teacher akamtoa damu. Hmm? Ni yeye mwenyewe anasema kwa hiyo statement ya interview yenye alikuwa amehojiwa ati ya kwamba ali count watu 25 hivi. Hmm? So hiyo si ni information alikuwa anapeana DCI. Hiyo si ni information alikuwa anapea DCI vizuri, na yeye ndo akuwe the first suspect. So guys, nakwambia aje, saa hizi venye tunaongea, saa hii venye tunazungumuza, Morgan ako kwa ofisi ya DCI.
Sijui kama umesikia, but DIANA Bahati deletes video after Morgan reveals why Lenana School faces indefinite closure. And people are saying that Morgan akirudi shule, they will not treat him well because they will consider him a snitch because he gave us very detailed information of what went down. It's unfortunate that we're living in a world where when you say the truth, there are consequences, and that means you either being beaten up by others. So yeah, that was a risk, but we can't blame the boy. He was innocent. He was just letting us know what went down. But it's not advisable for him to go back to that school because the students were crazy. Yeah, so that's the only thing people are worried about. I don't know what the parents have decided, but I'm sure they're smart and they'll know their way forward. But like, yeah, if you don't know what the video was about, ndo hii.
Ameshinda huko, amelala huko. Morgan ilishachukuliwa na DCI, na DCI wanataka atoe statement, aandikishe statement, aelezee yeye aliona nani na nani na nani, kwa sababu DCI they are right, wanataka kujua information zaidi, kwa sababu unasikia vizuri, even yeye mwenyewe alisema those guys ndo anze kufanya hizo vitu pale shule, walizima CCTV. So DCI wako na kazi ngumu sana ya kutafuta ni kina nani hawa wahusika wakuu, kwa sababu CCTV za shule zote zilikuwa zimezimwa. Hmm? So hii information yenye imetolewa ndio imeshock sana Diana kukuja kurealize kumbe amefanya mistake na makosa tayari ishafanyika. Makosa ishafanyika guys. Hmm? Mimi silaumu na sisemi ati DIANA Bahati, Diana Marua ni mama mbaya. Sisemi Diana Marua alifanya hii kitu akiwa na tension. Unaona, si ati alifanya hii kitu akiwa nini na tension fulani. Hapana. Makosa tu yenye ilifanyika ni hakufikiria vizuri, hakuipika vizuri aone the result ya hii kitu yenye mtoto yake anafanya itatokea nini, because huwezi tell me why unaweza post video za kutoa ya mtu anatoa ni kama ushahidi, na hata shule yenyewe haijatoa statement, hata DCI wenyewe bado wanafanya investigation, hawajashika mtu hata mmoja. Hmm? Tell me why. Kama si makosa alifanya yenyewe, tukubali alifanya makosa na tumsamee. Hapo alifanya mistake, na unajua cha muhimu ni mtu akifanya makosa niambiwe hapo umekosea. Hmm? Hapo umekosea, hapo umefanya ni mbaya, kwa sababu saizi amevuta video. But kuvuta video, do you think Diana kuvuta hiyo video imesaidia sasa kutoa Morgan kwa hiyo maneno? Hmm? Kutoa Morgan kwa hiyo maneno, I don't know ni nini ana plan next yenye atakuja kuambia watu na kuambia DCI na kuambia serikali. By the way, that thing yenye Morgan alisema maybe ilikuwa ni scripted, maybe ilikuwa ni content, maybe ilikuwa I don't know. Yani anajaribu kufikiria atakuja aseme aje ndo ajaribu kuokoa huyu mtoto. Inakuwa ngumu, inakuwa ngumu sana guys, inakuwa ngumu kwa sababu wacha nikuambie kitu moja. As long as umeenda ukasema kitu, wewe ndo polisi wanakufuatilianga. That's why unasikianga mara nyingi the eyewitness anafikanga mahakamani anapata ni yeye amefungwa na mfungwa ametoka.
Kwa statement yako tu, kwa sababu once unasema niliona, kumaanisha you are ulikuwa hapo. Niliona afande, mheshimiwa, niliona huyu jamaa akiiba, so ulikuwa hapo. Na ule jamaa akikuruka itabaki ni wewe sasa, basi ndio ulikuwa hapo unaiba. Unaona yenye najaribu kumaanisha? So mukatae mukubali. Hata mimi ni fans wa Diana Bahati, napenda content yake, napenda Diana Bahati na nimemfollow kila mahali, but alifanya makosa na tumekubali alifanya makosa. This mother is a good mother to their children. But Diana ni mama mzuri sana. Diana amelea watoto vizuri, amewalea na adabu, amewalea kwa mikono mzuri. Yani mimi kuweka Diana kama the good mother, kama the mother of the year, the best mother, hapo ni tick. Hapo ni tick. Hii ni makosa tu ilifanyika, alitelezea. Na ni kwa sababu gani? Ya content. Content tu. Kwa sababu tu ya social media, kwa sababu tu ya celebrity lives. Celebrity life. Yaani unaona hii kitu inafanyika, unaona hii ni kuanguka naye, kwa sababu saizi amevuta video yenye imeget, ukiunganisha the total views wa pale Facebook, wa pale TikTok, wa Instagram, wa nini, unapata the total views yenye ilikuwa around, yenye watu wamewatch hizo views zote za hiyo video yenye alikuwa amepost ilikuwa 10 million na kitu. 10 million and something. Those are Kenyans na dunia mzima walikuwa washa watch what is happening. So watu ndo wamemuingilia, mabloggers ikaongelewa, watu wakiingia kwa comment section, watu karibu kama 27 wamempigianga simu every minute wakiambia Diana, tafadhali vuta hiyo video kwa sababu you made a very big mistake posting that mtoto, kwa sababu huyo mtoto anaenda prison, Morgan atafungwa, Morgan atawekwa ndani kwa sababu tu ya hiyo kitu kidogo. Kumtoa tu hapo itakuwa noma because saizi yeye ndo the first witness, yeye ndo shahidi wa kwanza, yeye ndo the suspect. Mnanielewa? Yeye sahii ndo the suspect na yeye bado ndo shahidi wa kwanza. Niambie hiyo kesi itaenda aje? Hiyo kesi itaenda aje? Headmaster ndo hiyo ameumizwa, ako sahii hospitali amelazwa. Vitu za shule zimeibiwa zikapotea. Ndo hiyo moto ilikuwa imesetiwa kwa shule pale Lenana School. Saizi Diana ana regret kwa kile alikifanya. Kwa kile alikifanya, na ikuwe funzo kwa ma content creator wengine wenye unasikianga tu, oh, kidogo mtoto wako ameumwa na tumbo, wewe ndio huyo umeanza kupost ukimkimbiza hospitali. Kidogo sijui nini amekohoa kidogo, ushaanza kupost guys, I'm very sick, emergency, emergency. Na ni kitu ya kawaida yenye mtu wa kawaida anapitia pale chini. Yenye the normal guys anapitia pale chini. So sahizi Morgan ameenda kutoa statement. Na I'm very sure the statement yenye Morgan atatoa pale kwa DCI is the same statement alikuwa amepea mama yake. Na in that situation, akipeana the same statement yenye alikuwa anapeana kwa hiyo video, kama hukuiwatch, kuja nikutumie hiyo video. Kama atapeana hiyo the same statement, ndugu yangu, hey, ndugu yangu, sitaki kusema yenye itatokea waseme huu ni mimi niliambia DCI, maybe niliwapea idea. Sitaki kusema, sijui ni nini itatendeka. Wacha niseme hivyo. Sijui ni nini itatendeka. Akitumia that the same statement alipeana pale, hiyo statement inaweza funga mtu, hiyo statement inaweza kuweka ndani, hiyo statement inaweza kuweka rumande, uchunguzi ikifanyika wapate the main suspect. Na makosa ni ya nani? Makosa ni ya Morgan. Tuambiane tu hapo ukweli. Makosa iko upande gani? Because nyinyi watu sijui ni nini mnaniingilianga. Mimi I just speak the facts. MAKOSA hapa ni ya nani? Ni ya Morgan. Morgan akiwekwa ndani, makosa ni yake kutoa hiyo statement, ama makosa ni ya mama yake kumrecord? Kumuinterview, kumchukua nafasi ya DCI, kumuinterrogate. MAKOSA hapo itakuwa ya nani? Kwa sababu kama angenyamaza kama watoto wengine wenye walitoka pale na ni watoto pia wa matajiri wametulia tu, mtu ameenda akaambia wazazi wake what really happened, chenye ilitokea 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 ilitokea, na hiyo story ikaishia hapo, inabaki tu hapo. Hawa wako safe. But this one mwenye alijitokeza the first, hey, Mungu wangu saidia tu Morgan. Hatufurahii hii, hatuifurahii hata kidogo. May God intervene. Hapa sasa ni Mungu aingilie kati. Mungu asave tu huyu kijana. Mungu tu amuokoe. Na Mungu asamee mama yake kwa sababu hakuwa anaijua alitendalo. Mimi nimemalizia hapo. My name is Biggie ndani ya BIGY TV.